Yes, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji na wewe mwanafamilia wa YouTube channel yako pendwa kabisa. Karibu katika mwendelezo na mkusanyiko wa habari, burudani na matukio mbalimbali. Moja kati ya kitu ambacho kwa muda mrefu tulikuwa tunakitamani na kukisubiri kwa hamu sana ni namna ambavyo game inatakiwa kuchangamka, lakini pia wasanii wafanye kazi zaidi kuliko maneno. Lakini tumepewa hicho ambacho tulikuwa tunakitaka, kimezua maneno mengine tena tofauti katika mitandao ya kijamii. Recently tunafahamu kwamba msanii Diamond Platnumz amekuwa akifanya poa sana na ngoma zake mbili ambazo zote hizi zilianza na stunt ambayo watu wengi walitafsiri tofauti kwa wakati huo, kwa sababu alianza na kiki ya kuachana na Zuchu, Zuchu kuondoka, baadaye tukaja kuona Komasava imeachiwa, lakini si hivyo tu, tumeona Raha akiwa na Zuchu mwenyewe pia ikiwa imeachiwa. Siku chache baadaye, almost kama siku tatu hivi, huku Komasava ikiendelea kufanya poa, tukamuona mdogo wake ama mtoto wake katika ulimwengu wa sanaa ambacho jina la mtoto wapendi sana Konde Music World ama Konde Gang FC, lakini hatuna budi kumuita hivyo, Harmonize akiwa na Marioo, na wao wakaachia ngoma mpya ambayo inaitwa Disconnect, ambayo ni maadhi sawa pamoja na ile ya Diamond Platnumz Komasava, kwa sababu wote ni piano. Bad enough, siku moja baadaye tukaona Marioo na yeye kaachia goma lingine. I mean tukaona Mbosso na yeye kaachia ngoma mapema jana ambayo yeye inaitwa Kunguru. Sasa kuna maswali mengi sana kuhusiana na hili. Kwanza kabisa niko na moja kati ya wanahabari lakini pia mdau wa muziki mkubwa sana nchini Tanzania. Tupo naye leo ndani ya studio na tunaenda kulijadili moja kwa moja swala hili. Moja kati ya kitu ambacho tulikuwa tunakitamani sana ni muziki kuchangamka. Nikirejea kwako Mr. Nyundo himself, unadhani hiki ndicho ambacho mashabiki wanakihitaji au tunarudi kwenye ule usemi wa baadhi ya undergrounds kwamba mainstream artist ama wale A-list artist huwa hawatupi nafasi wasanii wachanga kuja kwa sababu wao ni mawe kwa mawe? Hilo la kwanza, lakini la pili, kumekuwa na mzozo mtandaoni kwamba Harmonize alikuja ili mradi aje kuizima nguvu ya Komasava. Je, unadhani atafaulu? Na je, amefaulu mpaka sasa? Lakini kingine ni vita mpya ambayo inaonekana ni WCB against Bad Nation pamoja na Konde Music Worldwide. Kwa upande wako, kwanza tukianza na hizi nyimbo na namna project zilivyotoka, unaiona wapi Bongo Flava yetu? Je, ni kile ambacho tulikuwa tunakihitaji zaidi, ushindani na kutoa ngoma back kwa back kama hivi na utoaji wa nyimbo nyingi zaidi kwa wasanii kama hivi, una tija yoyote na afya yoyote kwa muziki wetu?
Yeah, yes of course, kama nisipotoa neno kongore ama nisipotoa neno hongera kwa Harmonize sambamba na Marioo, bila shaka nitakuwa huenda wakanisema vibaya mashabiki zao. Niwape hongera kwa hiki ambacho wamekifanya. Imekuwa ni takriban siku 2 pekee tangu watoe hii nyimbo ambayo inafahamika kwa jina la nyimbo gani mpya, Disconnect. Ni nyimbo ambayo imechukua taswira kubwa sana kwenye mitandao, nyimbo ambayo tunakumbuka kabla ya kutolewa kabisa official as audio waliweza kutoa clip ambayo aliweza kumuonesha mwigizaji Bambo akiwa pale Konde Village akiwa na wadada fulani hivi alikuwa anafanya mambo fulani ya mzaha mzaha. Baadaye watu wakawa wanajiuliza kwamba hiki clip kinahusiana vipi na nyimbo ambayo inakwenda kutolewa. Masaa machache baadaye ndo wakaweza kutoa hiyo nyimbo. Ni design ya nyimbo ambayo kwa sasa imeshafika nambari 2 trending tangu itolewe. Siku 2 pekee imeweza kufika namba 2. Kwa hiyo nitoe hongera.
Namba 1 sasa hizi.
Namba 1 kwa sasa. Ya hongera kwao. So niseme hongera kwa Marioo na hongera kwa Harmonize. Tunaona ni kitu kikubwa na ni kitu kikubwa kwa mara nyingine. Ni takriban kama nyimbo ya tatu hivi tangu wafanye collab ama washirikiane. Marioo pamoja na Harmonize. Nyimbo ya kwanza Away kama nakumbuka, Anaogopa, na ilifanya vizuri sana, lakini kwa siku za hivi karibuni wakasema wacha mziki tuufanye uchangamke. Wakaja na kitu kingine kinaitwa Disconnect. Kwa hiyo nitoe pongezi kwa timu nzima ya Konde Gang ama timu nzima ya Harmonize sambamba na timu nzima ya Marioo kuona kwamba kwa sasa mashabiki zao wanahitaji kitu kingine. Tukumbuke kwamba kabla hii nyimbo kutoka, nyimbo ambayo ilikuwa inasumbua sana ilikuwa ni Komasava. Kila kona unapopita watu wanasema Komasava, kwa maana
Ninaamini mpaka sasa bado inasumbua.
Yeah, of course inasumbua, lakini imeshabebeshewa kitu juu yake. Kabla hii nyimbo kulikuwa kuna Komasava, kila unapopita Komasava. Lakini Harmonize akasema mbona kama mziki hujachangamka hivi, wacha tuongeze kitu juu ya kitu. Wakaja na hiki kitu kingine ambacho kinaitwa Disconnect. Kwa hiyo binafsi niseme kwamba mziki kama umechangamka mara baada ya hii nyimbo mpya ya Harmonize sambamba na Marioo kutoka, mziki umechangamka.
Kutoka pale kwenye Komasava mpaka kuja kwenye Disconnect. Hiko ndio kitu ambacho mimi nakiona.
Okay. Sawa, mziki umechangamka mara baada ya Marioo pamoja na Harmonize kuja na Disconnect. Unataka kuniambia ama unataka kutuaminisha kwamba kipindi tunafanya vizuri ama inafanya vizuri Komasava mtandaoni, mziki haukuchangamka?
Of course ulikuwa umechangamka, lakini siku zote tunafahamu kwamba ukizungumzia majiant wa mziki Bongo unazungumzia hawa watatu, kuna Alikiba, kuna Harmonize sambamba na WCB ambayo ni Diamond Platnumz. Mara nyingi unapoona kwamba Diamond peke yake anapokuwa anafanya vulumai mjini, alafu Alikiba akae kimya na Harmonize akae kimya, mziki unakuwa haupo vile, kwa sababu mashabiki wapo wengi, kuna shabiki huyu huyu na huyu, lazima kwamba huyu anatoa na huyu anatoa, yani ile vulumai, ukiingia mtandaoni, ukiingia TikTok challenge ya washabiki wote unawaona, ndivyo mziki ambavyo unavyokuwa unahitajika iwe. Sio kila siku tunamsikia kwamba Alikiba kama Alikiba, kila siku tunamsikia Diamond kama Diamond, haitakiwi hivyo, haitakiwi iwe hivyo. Harmonize aliweza kumwacha Diamond kama siku mbili, akasema naye mbebeshe. Kwa hapa kitu ambacho kinahitajika sasa, naye Alikiba anatakiwa aoneshe ukubwa wake, naye haje na kitu kingine juu, avalishe kwa juu, tuweze kuona kwamba hawa magiant wameamua kufanya kitu kwenye game yetu ya muziki.
Okay. Umemgusia Alikiba hapa, umenikumbusha moja kati ya kauli yake kwamba watu wengi wanasema saizi ni kama ameinvest zaidi kwenye biashara media, so huku tunaweza tukamsahau kidogo kwamba mshindani halisi wa Diamond Platnumz ni Harmonize, kitu ambacho mtu kama Baba Levo anakipinga kabisa kwamba Harmonize ameachwa mbali sana na Harmonize, wala hawezi akafika hata kwenye level za viatu vyake. Hilo lihifadhi kwa sababu leo zumuni si Baba Levo, ni hawa watu wengine. Nataka nizungumzie kidogo hii list nzima ya top kwenye trending pale. Of course umempongeza Harmonize, ni kweli ni kitu kikubwa sana. Wengi walisema hawezi kuibeat Komasava kwa namna ambavyo imekuwa ikienda poa, lakini tunashuhudia saizi tayari Komasava imeshuka namba 2 on trending kwa upande wa Tanzania for music. Namba 1 iko pale juu Disconnect, namba 2 Komasava, namba 3 ni ya Diamond Platnumz na Zuchu. 4 zinaendelea Barnaba na Yami kule na ngoma zingine nyingi kabisa. Tumemwona Mbosso leo tayari kuna mzigo mwingine umetoka Kunguru. Kwa hii moja kwa moja tuseme ni vita sasa imeenda kuamka WCB against Konde Gang, au ni ratiba tu iliruhusu Mbosso naye aachie mzigo?
Of course ukizungumzia ratiba ni ndio kitu ambacho kipo. Ukizungumzia vita ni kitu ambacho kipo. Na ndio maana ukiangalia kwamba kila lebo ina mtu zaidi ya mmoja. Ukizungumzia pale Konde Gang kuna Harmonize na Ibra. Ukizungumzia huku Wasafi wapo za watu zaidi ya 4 hadi 5. Kule kwa kina Kwenye Kings Music na kuna watu zaidi ya mmoja, kwa maana kwamba hawa wote lengo lao kila mmoja isimamishe lebo yake ionekane ndio lebo kubwa nchini ama lebo bora kama ambavyo ulikuwa umesema. Kwa kitu ambacho kilichopo hapa mara baada ya Diamond kutoa Komasava, kabla ya Komasava kuna nyimbo ambayo alikuwa ametoa Diamond ni Kibango, Diamond na Lava Lava. Kipindi kile Harmonize alikuwa amemute, Alikiba na alikuwa na trending ya radio yake, lakini yule kama alichokoza fulani hivi Lava Lava na Diamond kama alichokoza, nyimbo ilikuwa ya Lava Lava. Lakini Diamond akaona kwamba bado tunatakiwa tufanye kitu ambacho dunia itatikisika ama Tanzania itatikisika. Ndipo akaja kuachia hii nyimbo Komasava, na Komasava iliitika. Ni nyimbo ambayo masaa machache tu ilikuwa inaimbwa na kila mtoto, kila mtu mzima alikuwa anaimba. Kwa hiyo kipindi kile ilikuwa ni siku kadhaa za WCB ama siku kadhaa za Diamond. Harmonize na Alikiba walikuwa wapo kimya.
Yes.
Harmonize akamwacha siku mbili naye akatoa kitu cha kwake ambacho ndio hiki Disconnect. Harmonize baada ya siku mbili nyimbo ikawa namba 1 trending. Kipindi hiko sasa Alikiba amekaa pembeni. Yeye bado yupo na masuala yake ya redio, sijui ni tuseme hivyo. Kwa hiyo vita sasa hivi ipo kati ya Konde Music Worldwide sambamba na WCB Wasafi, ambapo sasa Diamond baada ya kuona kwamba imetolewa Kibango ikawa hivyo kawaida, ukatoa Komasava, watu wakambebeshea Disconnect, akasema kwamba sio kweli, mimi ni mkubwa na tukubali kwamba Diamond na Harmonize, of course Diamond ni mkubwa sababu yeye ameanza. Hata kama kuna mtu anaweza kabisha mwingine akatukana, ukweli ndio upo hivyo kwamba Diamond kimziki ni mkubwa kikompare na Harmonize. Kwa hiyo mara baada ya Harmonize kumbebeshea Disconnect akasema kwa nini iwe hivi? Mbosso hebu tingisha kidogo. Mbosso akaangusha Kunguru. Kunguru imetoka ni masaa machache, kama sikusema saa 6 masaa 7 hivi. Tunajaribu kuangalia je, itakuwa na nguvu ya kuweza kumshusha Disconnect ya Marioo sambamba na Harmonize. Kitu ambacho
Kwenye daily chart pale, kwenye daily chart tayari imeshamshusha. Kwenye daily chart ya YouTube iko namba 1 Kunguru. Lakini hii haipo kwenye trending, tunamaanisha kwenye charts, YouTube charts tayari imeshapanda namba 1. Tusijui tuone inavyokuja, labda Siku mbili kama itakuja kumdondosha kwenye trending.
Sawa, wacha tuipe, lakini kwenye charts kuwa namba moja si kitu kibaya, lazima iwe hivyo kwa sababu watu huwa wanakaa wanasikiliza kwamba fulani katoa kitu, hebu ngoja niende kuna nini.
Ngoja yes, tukatazame na
Kwa hiyo ni watu ambao wanajaribu kumsikiliza Mbosso, hiki ambacho amekitoa anaweza akambiti Harmonize na Marioo kwenye Disconnect.
Harmonize Marioo, yes.
Kwa hiyo kuwa namba moja kwenye charts ni kawaida, ila sifikiri mimi binafsi, sifikiri kwamba Kunguru anaweza akawa na power kuweza kumshusha Harmonize. Kwa nini? Kwa sababu nguvu ya Mbosso ukimlinganisha nguvu ya Marioo na Harmonize ni vitu viwili tofauti.
Blaza, kuna Sele, umemsahau Sele?
Niamini mimi kwamba ni vitu viwili tofauti. Ukizungumzia Disconnect unamzungumzia Toto Badi, unamzungumzia Badi Nation, unazungumzia Konde Music Worldwide, kwa maana kwamba hata kwenye followers jaribu kuangalia Marioo na watu wengi sana, Harmonize na watu wengi sana, ukiwaunganisha ni watu wengi kumzidi Marioo, kumzidi Mbosso.
Yeah, vile vile Harmonize
Pia kingine na najaribu kusema kwamba haiwezekani kwa sababu sina uhakika kama Diamond anaweza akachukua muda wake kuweza kuipushi Kunguru kwa sababu yeye mwenyewe sasa hivi ana project mbili, umeona eh?
ana project mbili kule sokoni na zote hazina video.
Na zote hazina video. Kwa hiyo Mbosso ana kibarua kikubwa cha kuweza kujipigania yeye na timu yake ya Mbosso.
Lakini WCB wako vizuri sana kwenye mipango. Huoni kama kunaweza kawa na strategic plans za mipango mikakati ya namna ya kuzisukuma kazi zote tatu kwa wakati mmoja?
Kama kuna watu ambao wanahitajika ni wape kongole kwenye masuala ya kupush music ni WCB, lakini kitu ambacho wamekifanya ama naweza nikasema mistake ambayo ameifanya ni kuweza kuruhusu kila mtu atoe nyimbo yake. Lava Lava sasa hivi ana nyimbo, Diamond sasa hivi ana nyimbo, nani Mbosso mwenyewe ana nyimbo.
Yes.
Alafu kuna nyimbo ambayo inaitwa Raha, kumbuka, ya Diamond na Zuchu.
Zuchu yupo ndani na
Zuchu naye ana nyimbo. Kwa hiyo sifikiri kwamba watajigawa vipi kuweza kuwapushi hawa wote ili mradi waweze kushindana na nguvu ya Harmonize sambamba na Marioo. Kama wangeamua kwamba kipindi hiki hebu twende na Diamond, twende na hii nyimbo kwa Masava, I'm sure wangeweza. Lakini kwa huu mgawanyo ambao wameufanya, sioni kama Mbosso Kunguru itakuja kumshusha Disconnect ya Harmonize sambamba na Marioo.
Okay. Mwisho kabisa kwa kumalizia, of course, tunayoyazungumza ni mawazo yetu binafsi, lakini na kile ambacho kinaendelea katika tasnia yetu ya muziki kwa sasa. Una nafasi kubwa sana wewe kama shabiki wa muziki, una nafasi kubwa sana wewe kama mdau wa muziki kutoa maoni yako. Haya ni maoni yetu sisi for this time, lakini na wewe pia una nafasi kwenye ulimwengu wa comment. Kipi unahisi ni muhimu zaidi na tumekisahau? Tuachie kwenye ulimwengu wa comment hapo, nasi tutajibu moja kwa moja. Tutakapokutana tena, basi tutaanza na maoni yako moja kwa moja. Asante na endelea kusapoti muziki mzuri.